Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D&A TV? I hope kwamba mtakuwa mko poa na mna enjoy habari zote ambazo sisi tunazitoa. Eh bana, hapa leo mbele yako unamuona kuna mwanadada mrembo sana. So kuna vitu vingi nataka tujifunze kutoka kwake. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Huba.
Unaitwa Huba.
Mm.
Automatic Huba ni mapenzi.
Eh.
Huba, kwa nini mama kujiita Huba?
Sijajua kwa nini, ila ndo jina nilopewa na wazazi wangu.
Ila ni fundi wa mapenzi.
Sijajua.
Sasa kutokana na ufundi wako wa mapenzi hivi ulishai kumnyanyasa mtoto wa watu hivi akawa anakulilia sana? Ilishai kutokea?
Ishawahi.
Sasa kwa nini uliamua kumuumiza mtoto wa watu?
Kawaida tu.
Hivi kwa mfano sasa kama imetokea unamuumiza labda ndugu yangu Leikani hivi, unakuwa una feel vipi anapokuwa anakulilia, anapokuwa anakuhangaikia vile, unajisikiaje?
Mimi kwangu najisikia burudani yani. Najua tu kwa sababu ipo siku naye atakuja kuniumiza.
Wewe unajuaje na kata hajakuumiza?
Najua tu maana wanaume hawaaminiki.
Vipi ushai kufumania nini?
Nishawahi.
Ehe, ilikuwaje sasa vile unamuona jamaa bana, mwamba huyu hapa kwenye kifua hapo cha anaishi.
Ah, sijawahi kufumania hivyo, sijawahi.
Kufumania vipi sasa?
Labda kwenye simu tu.
Kwenye simu.
Vimeseji meseji nini?
Ukiviona vimeseji inakuwaje? Unajisikiaje?
Moyo unauma.
Moyo unauma. Unaumaje?
Hey. Maumivu yake hayasemeki.
Hayasemeki. Unapenda mwanaume wa aina gani? Charobaro, handsome boy, Machachi boy, maustazi, watu wa
Masharobaro hao. Maustaz, napenda maustaz.
Napenda maustaz. Kwa nini maustaz?
Au unajua maustaz watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Wao wanaweza kufanya ibada tu, sio mambo ya zinaa zinaa.
Ah, lakini maustaz wanaongoza kwa kuuza alkasusu. Yaani kuna kitu labda umetuficha hapo. Maustaz utakuta wanauza mujarabu. Alkasusu mujarabu. Hii inakuwaje pale? Labda kuna kakitu umekaficha, hebu mwambie basi wanawake wenzio.
Mimi alkasusu sijui bana. Mimi alkasusu sijui.
Vipi, hujai kusikia kitu kinaitwa mkongo hivi?
Nasikia kwa watu ila sijui ina maana gani. Huo mkongo sijui una maana gani.
Ah, hujai kukutana na mtu labda kidogo amekaa hapo, yani amesimamia show kama masaa mawili hajashuka. Wewe una feel nini pale?
Sijawahi.
Hujawahi. Unapata watu wa aina gani sasa? Labda kwa wastani wa kawaida ni muda gani unakuta mtu kasimamia ukucha?
Wa kawaida tu. Dakika moja mbili.
Hemu waambie watazamaji bwana. Unapenda dakika ngapi?
Moja tu.
Dakika moja.
Moja tu inatosha.
Sasa dakika moja unaenjoy nini?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Watu wa dakika moja wasije wakaanza kukutafuta. Maanake sasa hivi kidogo watu wanataka dakika 20 20, dakika moja moja wanatafuta watu dakika moja wenzao.
Dakika moja tu nikitoka pale akinipa hela yangu.
Kwa sapampa mbele.
Ehe. Ndio maisha ya sasa hivi.
Ndio maisha ya sasa.
Mwendo wa sapampa.
Kwa hiyo hutaki kupenda, unataka tu sapampa.
Ah, wapo wa kuwapenda na kuna wengine sio kuwapenda.
Kwa hiyo sapampa kama bei gani hivi mtu akisema da.
Juu juu huko.
Mi bwana huyu mtoto mzuri bwana, mimi nataka hapo kidogo na mimi nipite, lakini sasa ndio umeshatishia dakika mbili. Sasa zikipitiliza.
Ah, sitaki 10,000.
Unataka bei gani?
Ah, kwanza 20,000 20 kwenda juu.
Sasa 20,000 kwenda juu. Lakini dakika zitakuwa ngapi?
Sijajua. Sijajua, maana naweza nikasema nampata dakika moja nampata mwanaume mwingine huyo.
Moto kweli kweli.
We, ukitoka hapo napata hadi chango.
Ushakutana naye mtu wa hivyo?
Sijawahi.
Wewe kila kitu hujawahi.
Bwana, sijawahi.
Vipi? Mjini huko bwana sasa hivi wasanii wanasema da. Kidogo watu wanasema kuna kibamia hivi. Wengine kipenseli. Hiyo inakaaje hiyo? Ushakutana na mtu kidogo na kibamia hivi? Au unaangalia sapampa tu?
Mimi naangalia sapampa tu. Hiyo hizo zingine tena siri za watu. Huwezi kuzisema hadharani.
Vipi sasa akija mtu na kakibamia kake unajisikiaje? Maanake si unajua ile unaweza ukawa unatafuta hela lakini ukasema hii kazi mbona mshahara mkubwa nani ka kazi kadogo huyu jamaa vipi?
Pengine kwa kibamia ndo saizi yangu utajuaje?
Iko kibamia pengine ndo saizi yangu.
Vipi ukutana na gula mtoto inakuwaje?
Nitatamani kukimbia. Ila tu ndio inakuwa haina jinsi.
Sasa ikisha kwa ndo haina jinsi inakuwaje? Ni mara papo umeona hapo inakuwaje?
Nitavumilia hivyo hivyo kwa sababu ndo nishaenda.
Sio kwamba tumbo linauma.
Ndo nitajikaza hivyo hivyo, huko nitaugua tumbo huko ndo hivyo. Ndo nishaenda tena maji nishavulia nguo. Sharti ni ya niaoge.
Wanawake wengi kwa asilimia kubwa huwaga mnapenda sana vijana ambao masharobaro na nini. Wewe kwako imekaaje hiyo?
Nilikwambia mwanzo mimi sharobaro.
Kwa nini unataka masharobaro tunaona?
Masharobaro kwa kuumiza watu ndio wenyewe. Anachukulia uzuri wake, mimi vizuri, najua kufanya nini nini. Siwataki.
Wataki, ushakutana na kile?
Nishakutana nao, wana maringo sana. Alafu mimi sipendi wanaume wa kujishoa show.
Lakini na Yesu kuna mtu ushawahi kumsumbua vile?
Nishawahi sana, nishawahi. Sio kidogo kidogo sana. Nishawahi kumsumbua.
Ushawahi kumsumbua nani? Mtaje basi hapo.
Hapana, siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja.
Unampenda msanii gani kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Mario.
Mario, kwa nini Mario?
Napenda tu nyimbo zake.
Ule ujumbe wake kidogo unakurudisha inakuwa.
Nyimbo zake tu zinanifurahisha.
Unapenda kucheza?
Napenda.
Unajua kutrack?
Najua lakini sio sana.
Sio sana. Waga unaenda maeneo gani ambayo unajisasamua?
Unapajua kwa Tesha?
Kwa Tesha? Tesha. Tesha yupo ndio.
Oho. Tuli hapo hapo.
Kapteni.
Kigamboni huko, sehemu za burudani.
Kule ndo unajiachia nini?
Hizo ndo sehemu za kujiachia achia nini.
Okay, sasa kwa sasa hivi I hope kwamba basi kusema bana dada bana sisi dada tunaelewa sana, yeye anavyoongea ni vizuri sana, so wanaweza kupataje in case labda kwenye mitandao ya kijamii?
Unanipata TikTok, Facebook, Shemsa.
Kwa jina Kwa jina lipi? Shemsa. Lakini umejiita Huba Shemsa. Au kwa sababu tamthilia imetoka Huba wewe umeamua uruke kivi?
Hamna, Huba ndo jina langu nilopewa na wazazi wangu.
Lakini sasa hivi unaamua kujiita Shemsa.
Ndio.
Haya, basi Shemsa tukushukuru sana kuweza kupiga mastori kama hayo. Lakini pia waache kutesa watoto za watu.
Na wao waache kunitesa.
Waache kutesa, nani kakutesa?
Yupo alonitesa.
Sasa hivi una mtu wani?
Naye.
Ni yupi? Huyo ndo kutesa.
Ananitesa lakini kidogo kidogo.
Lakini ni ustazi. Nani?
Bwana siwezi kumtaja. Siri, mume wa mtu.
Mume wa mtu?
Sasa hapa naweza nikamtaja akasikia mkewe.
Kwa nini sasa mama kutembea na mume wa mtu? Ina maana watu wengine wameisha.
Bwana nitembee na mume wa mtu maana wanaume wengine wa peke yako peke yako wanao wanasumbua sana.
Hivi ni kwa nini sasa hivi wanawake wengi mmekuwa hampendi sana wanaume ambao wako single? Mkisikia mume wa mtu ndo mnajazana pale. Kuna nini? Kuna siri gani?
Wanaume single tunaogopa magono.
Kwamba wanaume single nini
Yaani wanakuwa zurura zurura sana.
Lakini
leo huyu, kesho yule, kesho kutwa huyu.
Kwa mume wa mtu yani Kwamba uko wewe na yeye aliyemuoa, au sio?
inakuwa kidogo afadhali. Inategemea, maana mwanaume anaruhusiwa wanawake wanne. Kwa hiyo inategemea. Ila anakuwa chepuki chepuki sana.
Kwa hiyo na hapo unakuwa unajiweka kwenye nani, kwenye ile list kwamba labda wewe mke wa pili hivi.
Sitaki mke wa pili. Nataka nikipata mume, mume wangu peke yangu. Nikipata bwana awe na mkewe.
Hivi vipi in case ukatokea umeolewa utapendelea kuwa bado na michepuko nini?
Hapana. Hapana.
Na
mume wangu akiwa ananitimizia.
Na ikitokea sasa nani mume wako amekuwa na mtu mwingine utamind au?
Hey, nitamchinja.
Sasa utamchinjia vipi na kati wewe mwenyewe na unapenda waume za watu?
Napenda waume za watu kwa sababu mume wa mtu tamu.
Kwa nini ni mtamu na sio mtu ambaye yuko single?
Ndo anatoa sapampa huyo.
Anatoa sapampa. Sasa anatoaje sapampa kama yeye tayari ana mke afu na wewe tena na ana familia yake
anatoa Inategemea na mke wake, labda ampe vile ninavyompa mimi.
Sasa ni siri zipi ambazo unaweza kuambia Ukazitoa kwa wanawake wenzio walioolewa waweze kuvifanya ili mradi tu tupunguze gepu hilo la
Ah, siwezi kusema. Nikisema hapa bwanangu akisikia ataniacha. Kwa sababu mimi mpenzi wangu hapendi mambo mengi mengi.
Unampaga nini?
Siri jamani.
Hata sisi Kidogo kidogo tunampaga nini?
Mengine siri jamani. Simpe kitu. Simpe kitu.
Basi asante sana.
Haya.
Haya. Bwana mpenzi mtazamaji wa D&A TV, na imani kwamba utakuwa umeweza kupata burudani kidogo kutoka kwa mwanadada hapa Huba. Yeye anadai kwamba anapenda sana wame za watu kwa sababu ni watamu, lakini pia wanatoa Bwana, usisahau kusubscribe, comment na kushare ili mradi tuwe familia moja, au vipi?
Sapampa.
Asante.